Wananchi wamekuwa mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Bara kufuatia ushindi wa mabao 4 dhidi ya Wajerajera Tanzania Prisons katika dimba la KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Yanga Sports Club wamefikisha pointi 33 baada ya mechi 13, huku Tanzania Prisons wakisalia nafasi ya 15 pointi 11 baada ya mechi 15. Dakika ya 12 Clement Mzize alifanikiwa kufunga goli. Dakika 42 Ibrahim Bacca naye alifunga goli. Dakika 45 Prince Mpumelelo Dube naye akafanikiwa kuzitikisa nyavu, lakini dakika ya 83 Ibrahim Bacca tena akafanikiwa kuzitikisa nyavu. Mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, yani Prince Dube ana jumla mabao 4 kwenye ligi na Ibrahim Bacca naye ana mabao 4, yani wanalingana. Mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, jinsi ambavyo msimamo ulivyokaa, yani juu kabisa wapo Simba Sports Club wakiwa na pointi zao 34, lakini nafasi ya pili wapo Yanga Sports Club ambao wao wana pointi zao 33, yani watani hawa wamepishana pointi moja tu. Je, unadhani kwa mwendo huu ni nani ambaye anaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League? Maana ligi bado ni mbichi, ligi bado ni changa, yoyote yule anaweza akachukua kati ya Simba au Yanga anaweza akachukua, lakini pia tunaona hata Azam nao ni wa moto, Singida Black Stars nao ni wa moto, Tabora United nao ni wa moto, Fountain Gate nao bado ni wa moto. Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kufanya vizuri anaweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League, kwa sababu ligi bado mbichi kweli kweli. Lakini watani wa jadi Simba na Yanga wamezidiana pointi moja tu, hiyo moja sasa, yani bado ni mwendo bandika bandua, atakayepoteza alama moja hiyo ni nani unadhani? Au unadhani msimu huu utakuwaje kwenye kuchukua ubingwa? Unahisi nani ambaye anaweza akachukua? Tumie maoni yako, tuonyeshe komenti yako, na tutakachofanya tutaipitia na tutakujibu.